Naitwa Pastor Daniel Mgogo na nimekuwa nafuatilia mara nyingi kwenye channel yenu hii ya PTV Tanzania. Mungu awabariki sana kwa sababu mnaelimisha jamii na mimi ni mpenzi wenu na wakati wote huwa napenda sana kufuatilia vipindi vyenu. Mungu awabariki sana kwa kazi nzuri watu wa PTV Tanzania.
Ya hii itakuwa ni mara ya pili kwa mwanamuziki Diamond kufanya kazi na Mr Flavour. Ngoma yake ya kwanza ambayo Diamond alikuwa amemshirikisha Mr Flavour inaitwa Nana na imetoka hivi na takriban miaka 6, lakini ukiangalia viewers katika mtandao wa YouTube mpaka saizi ina viewers milioni 73. Lakini ngoma ya pili ambayo Diamond kufanya kazi na Mr Flavour ilikuwa ni inaitwa Time to Party ambayo Mr Flavour ndio alikuwa amemshirikisha mwanamuziki Diamond, na hii iliwekwa kwenye akaunti ya YouTube ya Mr Flavour ambayo mpaka hivi sasa ina miaka 2 na ina viewers milioni 73. Na ukiangalia nyimbo ambazo zinaongoza kuwa na viewers wengi kwenye mtandao wa YouTube kwenye akaunti ya Mr Flavour ni ile ambayo amemshirikisha mwanamuziki Diamond Platnumz. Kwa hiyo unaona kwamba Diamond akifanya kitu na Mr Flavour kinakuwa kikubwa, lakini hapo unaona kwamba Mr Flavour amekubali uwezo wa mwanamuziki Diamond, kwa sababu ukiangalia numbers of viewers kwenye mtandao wa YouTube kwenye akaunti ya Mr Flavour katika nyimbo zote ambazo yeye amezifanya, nyimbo ambayo imeongoza kuwa na viewers wengi ni ile ambayo alikuwa amemshirikisha Diamond Platnumz ambayo inaitwa Time to Party. Kwa hiyo unaona chemistry kati ya mwanamuziki Diamond Platnumz pamoja na Mr Flavour ni chemistry nzuri, na sina shaka kutokana na hili, na wakitoa ngoma itakuwa ni kali, kwa sababu naamini uwezo wa Mr Flavour, naamini uwezo wa mwanamuziki Diamond Platnumz, kwa sababu ni mwandishi mzuri, akikaa kuna mdundo anaweza ka switch kwa namna yote vile. Na Mr Flavour pia ni mtamu, siku zote tunafahamu Mr Flavour ni mtamu sana kwenye kuimba. Kwa hiyo naamini hapa kitatokea kitu kizuri sana, na hii itakuwa ni moja ya collab ambayo itaenda tena kuvunja rekodi kwa wakati wengine. Na ndio maana unaona Mr Flavour ametoka kwa Niger, amekuja hadi Bongo ku hang out na mwanamuziki Diamond, lakini kikubwa ni kutengeneza kazi ya pamoja. Kwa hiyo mimi naamini watatoa kitu kizuri sana. Fahamu utunzi unabadilika kulingana na miaka. Ukiangalia ngoma ambayo Diamond alikuwa ametoa miaka 6 nyuma ambayo alikuwa amemshirikisha Mr Flavour na hii ya miaka 2 iliyopita ambayo Mr Flavour alikuwa amemshirikisha Diamond Platnumz, unaona wamebadilika kiuandishi, kiuimbaji, hadi melody zilizotumia mle ndani, producers ambao wamenyonga beat. Kwa kila kitu kimebadilika. Kwa hiyo ni lazima tu mabadiliko yawepo, kwa sababu hata sasa kuliattack soko la muziki mwaka 2021 itakuwa tofauti na jinsi ambavyo walikuwa wameliattack soko la muziki miaka 6 iliyopita, miaka 2 iliyopita. Kwa hiyo kubadilika kupo, lazima Diamond Platnumz atataka tena aoneshe vionjo vipya, aoneshe uwezo mkubwa, azirishe kwamba ni msanii mkubwa barani Afrika. Mr Flavour pia naye hawezi kubaki kinyonge kwamba kila siku aonekane kwamba amebebwa na mwanamuziki Diamond Platnumz. Lazima naye ataonesha uwezo mkubwa ambao utadhihirisha kwamba ana kipaji, na hii ngoma itakuwa kali kwa sababu wote wamepania kuonesha uwezo mkubwa. Kwa hiyo tofauti zitakuwa kubwa kabisa, naamini hivyo.
Sawa sawa, naona kuna jamaa ananiuliza kwamba hivi tufahamu kati ya Diamond Platnumz na Mr Flavour ni nani mkubwa kwenye game ya muziki kiujumla?
Unatakiwa utambue kwamba kuna game ya muziki Diamond ana miaka 10. Alienda kule kwao Kigoma kusherehekea game ya muziki ya wake kwa miaka 10. Kwa hiyo lakini ukiangalia kwa Mr Flavour ni msanii wa kitambo, ameanza kufanya muziki muda mrefu kabla mwanamuziki Diamond, lakini kusikika kuja huku kwetu barani Afrika ni baada ya kuja huku kwetu Tanzania ni baada ya kufanya ile kazi na Diamond, tukaanza kumfuatilia sana Mr Flavour baada ya kufanya kazi ile na Nana. Kwa hiyo kiuhalisia katika ukilinganisha namba ya umri kwenye muziki, Mr Flavour ni mkubwa kwenye muziki. Sasa ukilinganisha kwamba ni nani mkubwa kimuziki kati ya Mr Flavour na Diamond, hilo ni swala lingine. Lakini tukizingatia katika umri, aliyeanza muziki na mwenye miaka mingi kwenye muziki ni Mr Flavour, yeah.
Unaona kwa nini Mr Flavour sasa hivi anamrespect sana Diamond Platnumz? Inakuwaje? Kwani Diamond Platnumz ana kitu gani kingine ambacho kinafanya mpaka wasanii wakubwa kama kina Mr Flavour wanampa respect kubwa sana na kuitika wito wa Diamond Platnumz kwa haraka sana?
Unachotakiwa kutambua kwamba respect ya mtu unampatia kulingana kwamba kuna sababu nyingi ambazo Mr Flavour amempatia respect mwanamuziki Diamond. Kubwa zaidi ni kwamba wana chemistry kwenye muziki. Hii itakuwa nyimbo yao ya tatu kama nilivyokuambia. Diamond alimshirikisha Mr Flavour, Mr Flavour akaja kumshirikisha Mr Diamond. Kwa hiyo wana ile hali ya kuelewana kwenye muziki kwamba huu ni jamaa yangu, yani wana urafiki fulani. Kwa hiyo sasa Mr Flavour kumrespect mwanamuziki Diamond pia kulinganisha na ukubwa wa mwanamuziki Diamond. Umeona Mr Flavour anafahamu impact ya mwanamuziki Diamond kama nilivyokuambia, ngoma yake ambayo ina viewers wengi kwenye mtandao wake wa YouTube ni ile ambayo amemshirikisha mwanamuziki Diamond. Na wasanii wengi tu wa Nigeria, Patoranking.
Pia na yeye mwenyewe ngoma yake ambayo ina viewers wengi ni ile ambayo amemshirikisha Diamond. Kwa hiyo Mr Flavour anafahamu impact ya mwanamuziki Diamond Platnumz, anafahamu fan base kubwa aliyokuwa nao mwanamuziki Diamond. Kwa hiyo anamrespect kama ni msanii mkubwa. Kwa hiyo hana sababu zozote za kumfanya Diamond awe mnyonge mbele yake. Anamchukulia kama ni msanii mwenzake ambaye ni mkubwa, na anatakiwa ampe respect kulingana na impact ambayo anaipata baada ya kufanya kazi na mwanamuziki Diamond. Ndio kitu ambacho mimi nakiona hapo.
Sawa sawa. E bwana mtazamaji, na wewe una nafasi kubwa ya kuweza kudondosha comment hapo chini kwenye hii ngoma mpya ya mwanamuziki Diamond Platnumz na Mr Flavour. Mwanzoni ngoma zile ambazo walitoa takriban miaka 6 iliyopita ni kwamba Diamond Platnumz alionekana amemfunika Mr Flavour. Je, inakuwaje ujio mpya huu wa Diamond na Mr Flavour? Ni nani ambaye atamfunika mwenzake? Kwa sababu huu ni mwaka 2021 na ukiangalia Diamond Platnumz na Mr Flavour wamekaa takriban miaka 6 bila kukutana kuweza kupanga mipango yoyote kuja na ngoma nyingine. Sasa leo wameamua kukutana na kuja na ngoma nyingine. Tuangalie ujio wa ngoma ya awamu hii ya Diamond Platnumz na Mr Flavour na ujio na zile ngoma zilizopita. Ngoma ipi ambayo inaweza ikaua zaidi? Lakini pia hebu nijaribu kusoma comment hapa. Naona kuna jamaa anaitwa Jamali anatokea Mwanza, anakuambia kwamba anampongeza sana Diamond Platnumz kwa kurudi kwa awamu ya pili ama ya tatu kufanya ngoma ya pamoja na Mr Flavour kutoka pale Nigeria. Bila shaka Diamond Platnumz anastahili sifa na heshima kubwa sana kwenye game ya muziki wa Bongo Flava. Basi huyu jamaa naona anampongeza Diamond Platnumz. Lakini pia naona kuna comment ya mwanadada anaitwa Aisha anakuambia niko Mwanza Nyegezi sasa hivi naelekea kulala, ni usiku huu sasa. Basi nimpongeze Mr Flavour kwa heshima ambayo ameitumia ama kumpokea ama kumkubali mwanamuziki kutoka Tanzania Diamond Platnumz kwa kufanya ngoma nyingine kwa awamu ya tatu. Mambo ni mazito kweli kweli kwa mwanamuziki Diamond Platnumz na Mr Flavour. Nimalizie comment ya jamaa anaitwa Juma John. Anakuambia bwana, mimi niko Dodoma na sasa hivi ni kiangazi, tumeshavuna mazao, sasa hivi tunakula pesa za mauzo. Nimpongeze Diamond Platnumz na Mr Flavour kutoka pale Nigeria kwa kuungana kwa mara ya pili ama ya tatu hivi kufanya ngoma ya pamoja. Hii itakuwa ni mapinduzi, itakuwa ni maunyama tofauti na zile ngoma ambazo zimepita. Lakini pia mtazamaji, hapo chini kuna maandishi mekundu na pia kuna sehemu ya like, kuna sehemu ya comment, kuna sehemu ya share. Basi unaweza kufanya hivyo na mambo yakaenda sawa kwenye channel yako ya kijanja kabisa PTV Tanzania. Tunakiwasha siku zote hapa hapa na mambo ya burudani, burudani. Burudani ndio mpango mzima. Tunachambua wasanii wote kutoka Tanzania, Kenya, Uganda, mambo yote yanapatikana hapa, mpaka harakati zote za muziki za kina Wizkid kutoka pale Nigeria, zote utazipata hapa hapa kwenye PTV Tanzania, tinga namba moja kabisa mjini.
Naitwa Pastor Daniel Mgogo na nimekuwa nafuatilia mara nyingi kwenye channel yenu hii ya PTV Tanzania. Mungu awabariki sana kwa sababu mnaelimisha jamii na mimi ni mpenzi wenu na wakati wote huwa napenda sana kufuatilia vipindi vyenu. Mungu awabariki sana kwa kazi nzuri watu wa PTV Tanzania.